Taarifa iliyotufikia ni baada ya Iran kuweza kupigika na nchi ya Israel ambayo iliweza kujibu shambulio baada ya wanamgambo kutokea Lebanon ambao waliweza kusapoti nguvu kazi na nguvu kubwa kabisa ambayo ni Hezbollah kuweza kuwapa kampani wana Iran, na hapo ndipo nchi ya Israel pia ikaamua kujibu mapigo kwa kuweza kutuma ndege ya SFA 14 ambayo ilikuwa na uwezo wa kusambaratisha eneo dogo la nchi ya Iran, ambapo pia mambo yaliweza kujipa, na hapo pia iliweza kuonekana pia hata waziri ambaye aliweza kuonekana kabisa kwamba kulikuwa na ile changamoto ya kuweza kuweka ile kumbukizi ya waziri Netanyahu kuweza kutaka kuuliwa, basi wakaamini kabisa kwamba ni wakati dhahiri shairi kabisa wa kuweza kujibu shambulio na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanaisambaratisha Iran. Na mpaka sasa hivi kumekuwa na kikao kwa viongozi kutokea Iran na hata pia wanamgambo kutokea Lebanon ambao wanajaribu kuweza kuweka sawa mambo na kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakaa sawa, ili mradi na wao waweze kujibu mapigo kuelekea katika nchi ya Israel. Na mpaka muda huu mambo hayako shwari, mambo ni moto, mambo hayako swafi. Wanajeshi na zile jeti mbili ambazo ziliweza kutumika kwa Iran kutaka kujibu mashambulio, unaambiwa pia ziliweza kuteketezwa na nchi ya Israel kwa usiku wa jana, na sasa hivi bado kumekuwa na mashambulio madogo madogo kwa baina ya wanajeshi kutokea Iran pamoja pia na wanajeshi kutokea Israel. Cha msingi kama kawaida, hii ni short story, tukutane kwenye comment na hii ni Hatuboi Media.